At least wengine wametoa mikono. Sasa tumalizie, kila mtu atoe mikono yake.
Let's all put our hands together.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. At least nimeona mikono mingi. Naona Mama Chela anacheka kule.
Amen.
Yeah, niliona mikono mingine, niko mimi namtukuza Mungu, naona mikono mingine imeganda kifuani. Lakini tunashukuru Mungu, ile haleluya ya mwisho hata shetani mwenyewe ameisikia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Tunashukuru kila mmoja kufika katika ibada.
We thank everyone for coming for this ceremony today.
Nafurahia kuona vijana wanaanza kutumika kwenye watoto.
I'm so glad that I'm seeing the youth are trying to help with the kids, the children.
Kina Naomi. Naomi yuko hapa, ametoka?
Sister Naomi,
Ametoka watoto? Okay. Mungu awabariki sana.
may the Lord bless you.
Mimi mwenyewe nilianza kufundisha nikiwa Sunday school nikiwa na miaka 12.
I myself started teaching at Sunday school at age 12.
Mimi mwenyewe nilitakiwa niwe mtoto niwe nafundishwa.
I mean, I was supposed to be a child being taught.
Lakini katika kanisa lililokuwepo kulikuwa hakuna walimu wa kutosha.
In the church we were in, there were not enough teachers.
Kwa hiyo wakanifundisha kidogo, wakanipa na vitabu kuwafundisha wale walio wadogo zaidi.
So I was given some instructions and books how to teach others.
Na ndivyo kawaida ilivyo katika makanisa.
That's how it's normal in churches.
Mara nyingi watendakazi wanakuwa ni wachache.
Most of the time in the church, there are few workers.
Tumesoma neno la Mungu, Anje alitusomea katika Mathayo Mtakatifu sura ya 9.
We read in the book of Matthew chapter 9,
Maneno ya Yesu mwenyewe kwa wanafunzi wake.
the word of Jesus himself to his disciples.
Hasa ule mstari wa 37 na iko juu ya karatasi yako.
Especially verse 37, it's on your paper.
Inasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake,
And then he said to his disciples,
mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
the harvest is plenty, but the laborers are few.
Mara nyingi tunaposikia maneno haya, akili yetu ya kawaida ya kibinadamu inatuambia sidhani kama mavuno ni mengi.
Most of the time when we hear this from our fleshy thoughts, we think that we are not sure that there's enough harvest.
Yawezekana hatuoni watu wanafika kwa wingi katika ibada au kwamba kweli kuna watu.
Maybe it may look like there are not enough people in the church.
Lakini Yesu anaposema hivi kwamba mavuno ni mengi, ni kweli anamaanisha mavuno ni mengi.
When Jesus said the harvest is plenty, he means it's plenty.
Haleluya.
Amen.
Maana yeye anazungumzia dunia yote.
Because he's talking about the entire world.
Haleluya.
Amen.
Anazungumzia kila mahali.
I mean, he's talking about everywhere.
Kwa hiyo sisi si ajabu tunaangalia na kusema ingewezekana labda tungekuwa na hiki au tungekuwa na kile, labda ingekuwa bora zaidi.
I mean, sometimes we look around and say, maybe we should have had this and that. It would have been better.
Lakini Kristo anasema hivi kwamba mavuno ni mengi,
But Jesus is saying the harvest is plentiful.
shida ni watendakazi.
The problem is laborers.
Na siku zote ukiangalia kwenye makanisa unakuta kila kanisa linalia linasema tunahitaji watu wa kufanya kazi zaidi.
And when you look at churches, a lot of churches, they complain a lot that we need a lot of people to do service.
Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani na akaanza huduma akiwa ni mtu mzima,
When Jesus came to earth and he started the ministry when he was an adult,
alianza na watu ambao tunawaita wanafunzi,
he started with people we call the disciples,
ambao pia wanaitwa mitume.
who are called also apostles.
Mitume walikuwa 12, lakini alikuwa na wanafunzi zaidi ya hao 12.
They were 12, but he had plenty of followers.
Kwa hiyo naomba ufungue Biblia yako katika Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
I want you to open your Bible from the book of Matthew chapter 10, verse 1 up to verse 14.
Verse 4, sorry.
Verse 4.
Yeah, kwa hiyo Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Matthew chapter 10, verse 1 to 4.
Na kisha tutaruka, tutaenda tutasoma mstari wa 20.
And then we'll skip that. We'll skip and read verse 20.
Kwa hiyo Biblia yangu inasema hivi katika Mathayo 10 sura ya kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza wagonjwa.